بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya risala Sarih Sunna الإمام الطبري رحمه الله تعالى، شرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita sanadul kitabi ila Abi Jaafar, tukagusia na kusoma baadhi ya sharh katika sehemu hii, na leo biidhnillahi taala tajaribu kumalizia kilichobakia. Qala qawluhu wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hadhihi kalimatun a'zimatun, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, ni kalima adhimu tukufu mno. قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي موسى أنها كنز من كنوز الجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم ameizungumza hii kalima na kusema kuwa ni khazina katika khazina za peponi. ففي الصحيحين عن أبي موسى رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فكنا إذا علونا كبرنا. سمى أبو موسى رضي الله عنه، tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari, ikawa tunaponyanyuka juu, tunapopanda sehemu ya juu, kama kwa mfano watembea wakapata sehemu ya mlima wapanda, huleta takbira kwa sauti, Allahu akbar. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ayuha an-nas irba'u ala anfusikum, yani kama kuambia tartibuni, jioneeni huruma, msijikalifishe. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwani mnayemuomba si kiziwi bali wasikia, wala sio ghaib bimaana yupo, walakin tad'una sami'an basira, mnayemuomba ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kuona. Thumma ata alayya wa ana aqulu fi nafsi la hawla wala quwwata illa billah. Sema kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanijilia mimi, na mimi nilikuwa nikileta adhkara. Ama sahaba walikuwa hawapotezi wakati wao bure, mpaka katika kutembea kwao, walikuwa ni wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa hii dhikr la haula wala quwwata illa billah, haswa katika asri tunaoishi, asri iliyojaa fitan. Atakikana Muislamu aikariri sana, akariri sana, na ndio wasia wa wanaovyuoni wakubwa amthal Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walikuwa wakihusia sana katika wakati wa fitna, awe Muislamu atakithirisha hii dhikr, bil khusus hii dhikr la haula wala quwwata illa billah. Hakuna tatizo litakalokukabili ukakithirisha kuleta hii dhikr isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha katika lile tatizo kukabiliana nalo, wala hakuna adui atakayesimama dhidi yako Muislamu ukakithirisha hii dhikr isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya mshindi juu ya adui yako. La haula wala quwwata illa billah. Abu Musa alikuwa akikariri hii dhikr radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjilia na kumwambia, ya Abdullah ibn Qais. Na hapa anayekusudiwa ni Abu Musa. Qul la hawla wala quwwata illa billah fa innaha kanzun min kunuzil janna. Sema la hawla wala quwwata illa billah, kwani ni khazina katika khazina za peponi. Au qala ala adulluka ala kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna. Je, nisikujulishe wewe kalima ambayo ni khazina katika khazina za peponi? La haula wala quwwata illa billah. Na hii dhikr ni dhikri ya kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kabla ya kuanza kufanya jambo lolote gumu zito, mwanzo watanguliza hii dhikr la haula wala quwwata illa billah. Kinyume na wengi ambavyo walivyozoea, wamezoea kuwa anapopatikana na msiba au janga au jambo la kumsikitisha, tamuona sema la haula wala quwwata illa billah. Bala gani tena ambapo msiba ilikuwa aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wala sio mahala pake la haula wala quwwata illa billah katika msiba. Hii ni sawa, wala hakuna tofauti kubwa na yule anayeingia msikitini akasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hii ni dhikri ya kuingia wapi? A'azzakumullah, ya kuingia msalani. Lakini ukamwona mtu aingia msikitini aleta dhikri kama itakuwa ni sawa? Basi hivyo hivyo sio sawa ukipatikana na msiba, badala ya kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ikawa waleta la haula wala quwwata illa billah. Ni sawa sawa na yule anayeingia msalani akisema Allahumma ftah li abwaba rahmatik, badala ya kusema hiyo dhikr wakati anapoingia msikitini. Ili nieleweke vizuri. Wa maana la haula wala quwwata illa billah, nini maana yake la haula wala quwwata illa billah? Maana yake sema la tahawul min halin ila hal, hakuna wala hamuna kubadilika katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Wala quwwata li ya Allah ala fi'li ayi shay'in, wala sina nguvu mimi ewe Allah ya kufanya jambo lolote lile, illa bimaunatika, isipokuwa kwa msaada wako. Sina uwezo wa kugeuza hali kwenda katika hali nyingine, wala sina uwezo na nguvu ya kufanya jambo lolote isipokuwa kwa msaada wako ya Allah. Illa bika ya Allah. ولهذا شرع للمسلم إذا سمع المؤذن يقول حي على الصلاة حي على الفلاح أن يقول لا حول ولا قوة إلا بالله. Na kwa sababu hiyo ikawekwa ni sunna, anapomsikia Muislamu yule mwenye kuadhini muadhin akisema hayya ala salah, amuita kwa ajili ya ibada ya swala. Hayya ala alfalah, aitwa kwa sababu kubwa yeye kufaulu katika maisha yake. Subhanallah. Ni lau kama watu pia wangezingatia adhana na ule uzito ulioko ndani yake. Kwa mfano, angenadi mwenye kunadi sokoni, na wewe ni mfanyibiashara, haya kwa biashara ambao na kuhakikishia utapata faida bila shaka, fikiri wangemiminika jamaa hapo kwa wingi sana, sababu ajua enda fanya biashara ambayo hapati hasara. Lakini sasa hivi umepewa wito ambao aliyetoa dhamana ya wewe kufaulu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waitwa katika jambo ambalo ndani yake muna kufaulu kwako. Sasa hapa, kwani kila anayesikia adhana huitikia akaenda akaswali? Si kila anayesikia adhana huitikia akaenda akaswali. Watu waitwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, lakini sio wote. Wengine aweza kuwa yuko nje ya msikiti amekaa pale na watu wakaswali wakamaliza, na yeye amekaa pale pale. Si kukaa tu na kula marungi na kusengenya na kutizama haramu, amekaa nje ya msikiti. Wewe unaposikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, muislamu, sunna ni kusema nini? An yaqula la hawla wala quwwata illa billah. Limadha? Lianna almuadhdhina yunadi, kwa sababu mwenye kuadhini anadi hayya ala salah, ay aqbil ala salah, njoo uelekee huku uje kuswali. Fa anta taqulu ya Allah. Ukisema la haula wala quwwata illa billah ni kama usema ya Allah, la astati'u an ujiba almuadhdhin wala atahawwalu min halin ila hal illa idha a'antani, siwezi mimi ya Allah kumjibu huyu mwenye kuadhini wala kubadilisha hali moja kwenda kwa nyingine isipokuwa utakaponisaidia wewe. Kwa ni kwa taufiki ya Allah ndio walikuja wale waliokuja kuswali, na wewe wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe msaada na uwezo wa kuweza kwenda kujibu ile adhana iliyokuita kwa ajili ya kufanya ibada ya swala. Fala haula wala quwwata ala fi'li shay illa billah, hakuna mwenye kuweza na kuwa na nguvu ya kufanya chochote isipokuwa kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya la haula wala quwwata illa billah. Kisha akasema al-Ali ismun min asma'illah. Al-Ali ni jina katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yashtamilu ala sifati al-ulu, na jina hili ndani yake limebeba sifa ya ulu, kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala lahu al-ulu bi anwa'ihi thalatha, na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuwa juu kwa namna au aina tatu za kuwa juu. Ya kwanza uluwu dhati, fadhatuhu aliyatun fawqa al-arshi. Aina ya kwanza ni kuwa juu kwa dhati yake.
Kwa hivyo dhati yake tukufu, yani yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yupo juu ya arshi yake kwa dhati yake, kama alivyoeleza katika Quran, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa thumma istawa ala al-arsh. Thania, aina ya pili, uluul qadri wash-sha'ni wal-'azama, kuwa juu kwa cheo chake na ukubwa wake na utukufu wake. Bimaana Allah yuko juu, cheo chake kiko juu. Thalithan, uluul qahri was-sultan, kuwa juu kwa kuwa na nguvu juu ya viumbe wake na kuwa na ule ufalme na uwezo wa kila kitu juu ya viumbe wake. Kwa hivyo yuko juu kwa dhati yake, yuko juu kwa cheo chake na utukufu wake, na yuko juu kwa nguvu zake juu ya viumbe wote. Fal'ulu thalathatu anwa' kulluha thabitun lillah. Hii ulu kwa aina zake tatu zote zimethubutu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala al-'allamah Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi an-Nuniyya, والفوق أنواع ثلاث كلها ثابتة لله بلا نكران. Sema kule kuwa juu kwa aina zake zote tatu zimethubutu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila pingamizi. Wa ahlul bid'i athbatu naw'ain min al-'uluwi wa ankaru naw'an. Ahlul bid'a wal ahwa wamethibitisha aina mbili za kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moja wakaikataa. Faathbatu uluwa alqadri wal'azamati wash-sha'n wa uluwa alqahri was-sultan. Wao wamethibitisha kuwepo juu Allah kwa utukufu wake na cheo chake, kadhalika wakathibitisha kuwa juu Allah kwa nguvu zake juu ya viumbe wake. Wa ankaru uluwa dhat, lakini wakakanusha kuwepo juu Allah kwa dhati yake. Hili wakalikanusha na kulikataa, wasema Allah hayuko juu kwa dhati yake, ili wakalikataa. Qalu inna Allah laysa fawqa al-arshi, na'udhu billah, wakasema Allah hayuko juu ya arshi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, wao wasema la, hatukubali sisi, hauko juu ya arshi. Hata ukasema pia sisi twakataa, hata aya ikasema sisi twakataa. Na ndio ukaona mmoja wao aweza kuandika maneno mingi na falsafa nyingi, ataka kuthibitisha kuwa Allah hayuko juu, yuandika kisha kifika mbali viandika fa in qala qailun au fa in qala laka qailun arrahmanu ala al'arshi istawa faqul lahu. Afanya raddi sasa, yoyote akisema kuwa arrahman al'arshi istawa, basi we mjibu. Nani aliyesema maneno? Aliyesema arrahman al'arshi istawa nani? Allah. Kwa hiyo ni kama akwambia Allah akikwambia wewe kwa yeye yuko juu ya arshi yake, basi mjibu hivi. Ah, si uenda wazimu nini? Yani wewe wataka kujibu aya ya Quran unaifanyia raddi. Si eti afanya raddi kwa maneno ya mtu, la, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bid'a kitu kibaya sana, chaweza kumpeleka mtu pahali pabaya mno, lakini wengi katika watu hawalifahamu hili. Wahum taifatani min aljahmiya, yako makundi mawili katika jahmiya katika suala hili. Aljahmiyat alula, wale wa kwanza, au aljahmiyat alula yaquluna inna allaha fi kulli makan. Jahmiya wa kwanza wasema kuwa Allah yupo kila mahali, na hii ndiyo itikadi ambayo ilikuwepo imeenea hapa kwetu. Hawa jahmiya wa kwanza, aljahmiyatul ula, walikuwa wapo wengi huku kwetu na mpaka leo wapo.
ambao husema kuwa Mola wao yuko kila mahali. Kisha wengine wakaenda wakasoma kwa aljahmiyatu thania, hawa jahmia wa pili, tukawasikia wakaja na itikadi nyingine mpya sasa, salabu naqidaini, wakampokonya Allah subhanahu wa ta'ala hizi naqidh mbili zote, bimaana faqalu la dakhila alalam wala kharijahu, yani wao wazikataa zote mbili, hayuko nje ya ulimwengu wala ndani yake, wala fawqahu wala tahtahu, wala hayuko juu yake wala chini yake. Kwa hiyo hayuko juu wala chini, wala hayuko upande wa kulia wala kushoto, wala hayuko mbele wala hayuko nyuma. Faankaru uluwa dhati, wakakanusha kuwepo juu Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake. Wahamalu nususa alwarida fi uluwi dhati ala uluwi alqadri washa'n, zile nusus zinazosema kuwa Allah kwa dhati yake yuko juu, wakazibadilisha maana kuwa maana yake ni yupo juu kwa cheo chake na utukufu wake. Wa uluwi alqahr wasultan, na yuko juu kwa nguvu zake na ufalme wake. Kwa kabadilisha kwa namna hii, hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele. Yuko wapi? Yuko huko huko alikokuwa. Wapi? Huko wapi huko? Huwezi kukimbia hapo. Ukiambiwa hebu eleza hakuna kitu, ukasema hakiko kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma wala juu wala chini, wewe waweza pewa kikombe, maanake ni kweli. Maana ya hakuna kitu ndiyo hiyo. Ahsan taarif ya kuthibitisha kutokuwepo kile kitu ni useme hakiko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, maana yake hakuna. Na ndio maana salafu wakasema aljahmiyatu yaabuduna adaman, Jahmiya waabudu hakuna kitu. Wamepoteza Mola wao, hawajui yuko wapi, wamechanganyikiwa, hawajui Mola wao walipo. Wakati ambapo mtu yoyote wa dini yoyote ya batil anayeamini uwepo wa Allah, hata akawa katika dini ya batil, sio mnifahamu, awe ni mnasara, awe ni myahudi, awe ni mtu ambaye hana dini, au watu waliopotea wote, lau kama utawauliza Allah yuko wapi, wote watakwambia yuko juu, isipokuwa Jahmiya hawamjui Mola wao alipo. Pamoja na kuwa Allah amewaumba wanadamu wote wajua ndani ya nafsi yao yakini kuwa Allah yuko juu, na dalili zake katika Quran na Sunna kama alivyotaja Ibn Qayyim rahimahullah zazidi 1000. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, aamintum man fi as-samaa, sabbih isma rabbikal a'la. Bali mwenye kukanusha uwepo wa Allah juu, itikadi yake ni Firauniyun, ni kama Firaun. Na anaitakidi uwepo juu wa Allah subhanahu wa ta'ala, itikadi yake ni Musawiyun, itikadi ya Musa alayhi salatu wassalam. Kwa ushahidi gani? Waqala Fir'aun ya Haman ibni li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Firaun alimwamrisha Haman amjengee jengo refu ili atafute njia za mbinguni kule. Akafanyeje? Fa'attali'a ila ilahi Musa, nitaka kwenda kutungulia mimi nimuone kama yuko kweli huyo Mungu wa Musa uko juu. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, na mimi naona huyu Musa ni muongo. Kwa nini aseme hivi Firaun? Kwa sababu Musa amemwambia Allah yuko juu. Kwa hivyo ataka kwenda kuchungulia kuhakikisha anavyodai yeye. Na mimi nadhania huyu Musa ni muongo kwa sababu asema Allah yuko juu. Hawaendelea kukataa watu wa Firaun, endelea kukataa kuwa Allah yuko juu. Itikadi yako itakuwa ni itikadi ya Firaun, kwa sababu Firaun ndiye alikuwa akiitakidi itikadi hiyo, akakanusha uwepo juu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Musa alikuwa akimthibitishia yeye, asema la wa inni la adhunnuhu Kadhiba. Na hii ni hatari kubwa. Itikadi yako ikifanana na ya Firaun ni hatari. Wallahu almusta'an. Al-Azim ismun min asma'i llahi almushtaraka, ni jina katika majina ya Allah ambayo pia wapo katika waja wanaosifika na sifa au wanaoitwa kwa jina kama hili, lakini kule kuitwa kwa kiumbe na sifa kama hii ni tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitaja tofauti yake ni kuwa jina hili likanasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala lina ukamilifu wa kila namna, kinyume na nani? Na kiumbe. Waweza kusema hadha rajulun adhim, mtu adhimu mfano, lakini ile sifa itakuwa ni sawa na ya Allah? La, haiwi sawa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ina ukamilifu wa kila namna. Mustamilun ala sifati al'azama, ndani yake hili jina limebeba sifa ya adhama, ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma dhakara sanad hadhihi ar-risala faqal أخبرنا الشيخ أبو محمد الحسن بن علي ابن الحسين بن الحسن الأسدي قال أنبأنا جدي أبو القاسم الحسين بن الحسن بن محمد الأسدي قال أنبأنا أبو القاسم علي بن أبي العلاء قال أنبأنا أبو محمد عبد الرحمن بن عثمان ابن أبي نصر قال أنبأنا أبو سعيد عمرو بن محمد ابن يحيى الدينوري قال قرئ على أبي جعفر محمد بن جرير الطبري وأنا أسمع. قرئت هذه الرسالة على المؤلف أبي جعفر ابن جرير الطبري. هي رسالة إلى صوم mbele ya Abi Ja'far at-Tabari rahimahullah. وهذا يسمى العرض عند أهل الحديث، نيت عرض kwa watu wa hadith, bimaana kile kitu alichokiandika yule mwana wa chuoni amekiandika mwenyewe, kisha mwanafunzi asoma mbele yake. Wal-arad huwa an yaqra at-tilmidhu ala ash-shaykh wa huwa yasma', ni yule mwanafunzi anaposoma kwa sheikh kisha yule sheikh amsikiliza akisoma. Hii tu arad. Ikiwa kuna kosa lolote pale atarekebisha, wa hakadha. Na huu ndio mfumo ulikuwa ukitumika na ahlul hadith wakati huo. Wa biidhnillahi ta'ala, baada ya utangulizi huo wa kutaja sanad ya kitabu, tutaingia moja kwa moja katika muqaddima wa hiki kitabu alipoanza al-Imam al-Qurtubi, al-Imam at-Tabari rahimahullah kusema alhamdulillah muflijil haqq wa nasirihi. Haya tutakuja kuanza kuyasoma katika darsa itakayokuja biidhnillahi ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.